Pungufu la kwanza ni kwamba ni kwenye mfumo wa ugharamiaji wa huduma za afya, ambapo mapendekezo ya mswada wa serikali ni kwamba mwananchi agharamie mwenyewe kwa 100% huduma za afya kwa utaratibu wa malipo ya kabla kupitia bima ya afya ya umma au bima ya afya ya binafsi. Mapendekezo ya ACT Wazalendo ni kwamba bima ya afya iwe fao linalotolewa na mifuko ya hifadhi ya jamii baada ya mwananchi na serikali kuchangia kila mwezi kwenye mfumo wa hifadhi ya jamii. Pungufu lingine ni wigo wa huduma na mafao ya bima kuwa na matabaka. Serikali imeweka kitita cha mafao ya msingi ya lazima kwa wote, na iwapo mwananchi anahitaji huduma za afya za ziada, basi itabidi alipie mwenyewe ama anunue kutoka kwa skimu ya bima ya afya ya gharama ya juu zaidi ambayo itakidhi huduma ambayo anaihitaji. Mapendekezo ya ACT Wazalendo ni kuondoa vifurushi au vitita vya mafao na kuweka sharti la kupata huduma zote kulingana na ugonjwa wa mwananchi husika, yaani kutokuwa na vifurushi vya huduma kwa mwanachama. Pungufu lingine ni mwananchi kutokuwa na bima ya afya na kushindwa kumudu gharama za matibabu, vipimo, maiti kuzuiliwa hadi pale mwananchi atakapogharamia matibabu ya marehemu. Serikali inapendekeza kuwatambua wasiokuwa na uwezo kulipia bima ya afya kupitia kwenye wanachama wa mfuko wa TASAF. Lakini kutokana na mapendekezo ya ACT Wazalendo, hakuna mwananchi atakayekosa fao la bima ya afya, kwani tayari atakuwa kwenye mfumo wa hifadhi ya jamii. Na utaratibu wa kuwatambua wasioweza kulipia bima ya afya kwa kuzingatia wanachama wa TASAF una mapungufu, kwa sababu utamuacha nyuma mwanachama asiye na uwezo wa kuchangia mfuko wa bima ya afya na vile vile hana vigezo vya kuingia kwenye mfuko wa TASAF. Pungufu lingine ni kuwepo kwa viwango vikubwa.